Samahani, mimi nilikuwa nina shida ya kujua jambo moja. Hivi yule kijana yule mlevi, mimi nikimtaka nampataje yule?
Yule kijana mimi sina mazoeana naye, sijui unanielewa. Huwa namuona tu na sijui hata anaishi wapi, ila basi yule bwana ni mteja mkubwa wa Hamida. Ukitaka kujua mtafute Hamida.
Sawa. Hata kama nikiamua niende kwa Hamida, ehe, naanzaje anzaje? Yaani namuelekezaje Hamida ili amjue?
Yule nahisi anaitwa Kichetu. Cheketu.
Cheketu.
Wewe ukifika pale kwa Hamida muulize Cheketu ni nani, lakini ukiniuliza mimi maswali hayo babangu. Yule nahisi anaitwa Kichetu. Cheketu.
Cheketu.
Wewe ukifika pale kwa Hamida muulize Cheketu ni nani, lakini ukiniuliza mimi maswali hayo babangu.
Cheketu. Sawa. Nashukuru.
Halo? Yaani ni muda mchache tu lakini tayari nimeshakukumbuka.
Nimekukumbuka pia, ila kwa sasa tutatue changamoto iliyopo mbele yetu. Mimi na wewe tutakutana.
Sawa. Na nimefanikiwa kurudi nyumbani lakini bado sijaongea na mume wangu chochote. Vipi kwani cha usiku ameshafika hapo tena?
Cha usiku alikuja, ila ameishia kuongea tu na kuondoka zake, na anasikia tayari washapanga tarehe ya ndoa.
Basi kama wameshapanga tarehe ya ndoa, mimi naamini nitajua tu. Na kama nitajua basi lazima nitakupa taarifa. Sawa.
Basi sawa, hamna shida, ila kuwa makini sana.
Sawa, asante.
Sawa, baadaye.
Ah, we muungwana, samahani nakuomba mara moja. Haya, habari za tangu jana?
Ah, mbaya kwa kweli mzee wangu.
Sasa mbaya kwako wewe au kwangu?
Kwako wewe ni neema, kwangu mimi ni mbaya. Sasa mimi nataka nione manufaa ambayo wewe umenufaika baada ya kufanya vile jana. Nielezee uzuri wake.
Kwanza mimi ningeomba tu unisamehe kwa sababu yote yale yaliyotokea jana. Alafu nikwambie kitu, ule ulikuwa mchongo. Mimi niliahidiwa hela, ndio maana nikaja pale kufanya yale niliyoyafanya, ila mi sina mahusiano na mtu yoyote. Kuna dada anaitwa nani cha usiku, yeye ndo kanituma pale, kaniahidi kunipa mimi hela. Basi mzee wangu,
Kwa hiyo kumbe we kijana unacheza na maisha ya watu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu alafu kuna maisha. Kuna watu alafu kuna maisha. Hivi vitu usivichanganye kwa wakati mmoja. Ni bora ucheze na watu kuliko maisha yao. Sasa wewe ulikuwa unacheza mchezo wa ndoa na mpango wako ulikuwa ni kuharibu ndoa yangu. Sasa kuniambia kwamba nyuma kulikuwepo na watu, nashindwa kukuelewa, lakini itabidi nikuelewe kutokana na haya matokeo uliyoyapata baada ya yeye kufanya figisu kwenye ndoa yangu. Sasa nakupa onyo, marufuku. Nasemaje? Marufuku. Unanielewa?
nimekuelewa.
Marufuku. Hivi wewe ulishawahi kuniona sehemu za kijingajinga mie? Ukuwahi? Sasa marufuku kuja kucheza na ndoa yangu, marufuku kucheza na familia yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nimesha kusamehe.
Odi. Odi wenyewe. Jamani, ndo mmejifungia?
Si kitu wao.
Jamani, mama.
Karibu.
Asante za siku.
Safi za kwako. Karibu.
Naona umezidi kunawiri.
Muda mrefu.
Ndani mwa yupo kweli?
Amehama muda mrefu.
Unataka kusema toka nilivyoondoka?
Toka kipindi kile ameshahama.
Unapafahamu alipohamia?
Napajua.
Samahani, naomba unipeleke.
Sawa, haina shida. Muda mrefu.
Lakini za siku nyingi
Mungu anasaidia, sijui wewe za huko.
mimi niko salama, namshukuru Mungu.
Muda mrefu sana.
Vipi?
Safi, miaka mingi. Hivi mtoto vipi?
Mwanangu anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Muda mrefu. Sasa hivi ana umri gani?
Miaka miwili mitatu yanaelekea sasa hivi.
Umekuza. Hongera bana.
Asante. Kwa ndani mwangu toka nilivyoondoka mimi, ina maana hayupo pale.
Ndani mwa toka kipindi kile hakurudi tena pale, vama moja kwa moja.
Du,
Kwani hamkuwa mnawasiliana?
sema ukweli, toka nilivyoondoka hapa sijawasiliana naye kabisa. Yaani hajawahi kunipigia simu wala message wala ujumbe wowote, na ndio maana nimetoka nije nimwangalie nijue nini kinamsibu.
Sasa Bwana Ali,
Ndio.
mimi bwana naona bora niende nyumbani kwanza, kwa sababu najikuta kabisa siko sawa.
Ah, pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo bosi akija na kwaje?
Hapa unamzungumzia Mama Kalenda.
Yeah.
Sasa huyo akija utamwambia tu akuachie kile kiasi abebe mzigo wake.
Ah.
Basi sawa.
Basi wewe endelea tu na majukumu.
Odi wenyewe.
Karibu, nipo huku.
Ah, asante. Za saizi.
Salamu.
Samani, nilikuwa namuulizia mwenye chumba hichi hapa.
Ni mimi
Hapana, nilikuwa namuulizia ndani mwa.
Ndanimwa. Ah, huyo simfahamu. Mimi nipo hapa zaidi ya miaka 2 sasa na familia yangu.
Ha?
Samahani, kwani kabla ya kuhamia wewe uliyemkuta hapa
Ni miaka mingi sana. Na huyo alikuwa anaishi hapo mwanzo sio Abubakari, sio Asmani, sio Saidi. Kwa hiyo baada ya mimi nipo hapa, ndo niko hapa mimi na familia yangu.
Basi haya, asante.
Haya, karibuni.
Haya.
Yaani nikikwambia nimevuruga sio unanielewa? Yaani amekuja amefanya vurugu. Unajua vurugu? Yaani mtiti mtiti asu. Nataka mzigo wake.
Sikia nikwambie mama mtu, yani yule pale yenyewe mshamba, yani asumbui dakika za mwisho. Alafu ile deal yenyewe imepigwa kiintelijensia. Yaani kwamba yani yeye yule anahisi ila hajui chochote.
Mwanangu unachukulia poa. Sikia nikwambie babu, katoa masaa 24. Masaa 24 na hicho ndo kinachomvuruga. Mimi napata wapi pesa masaa 24 mwanangu? Masaa 24 mimi natoa wapi?
Sikia nikwambie hapo yenyewe mama mtu za kiuni, au sio? Kabla ya masaa 24 24 mimi nishamtimbia yule mshamba na nishamalizana naye za kiuni. Hawezi kusumbua.
Mimi nakuaminia. Yaani kama utafanikisha ndani ya hayo masaa tumalizane naye tu. Maana unajua nini mwanangu, pale eneo la biashara, alafu pale kuna kuja watu kibao. Sasa akileta michongo ile inakuwa sio, watu wanaona kama sisi ndio michongo yetu, yani tunawaibia watu, ananiharibia. Wewe mwenyewe si unaelewa?
Yaani sikia ipo vipi, au sio? Huyo mshamba Cheketu mimi nakutana naye kama unavyojua, au sio? Asumbui hata kidogo yani za kiuni au vipi? Mimi nakutana naye afu nampa miziki, yani kwamba mama mtu wangu achana naye, yani nitakuja hata nikupige visu vingi vingi vya shingo. Sio, unanielewa mama mtu?
Na nakuelewa.
Na hawezi kuletea usumbufu kama mimi nipo. Yaani wewe jimwae mwae kama unavyojua hapo za kiuni.
Bongo.
Eh.
Hizo.
Mbona hivyo?
Amna, niko sawa. Kwa kuwa tumemkosa, mi naomba ukapumzike, na mi nitaenda zangu kupumzika, tutamtafuta kwa wakati mwingine.
Ah, pole na wala usijali. Mimi nitajaribu kuongea na watu wangu, kama tutapata taarifa yoyote kujua anapoishi nitakujulisha, wala usiwe na shaka.
Sawa, hamna shida, ila asante kwa kunisaidia, umenisaidia sana.
Wala usijali, muda wowote. Haya.
Kama nilivyokupanga mama mtu, au vipi? Wewe nenda kafungua kama kawaida, hakuna mshamba wote atakuletea miayusho.
Da. Yaani fanya hivyo bantu. Fanya hivyo mwanangu. Alafu ndio maana mimi napenda sana kuwa na wewe. Maanake kwa mwanajeshi wangu, askari wangu, serikali yangu. Yaani najua hata nikiwa na jambo na pesi.
Kwa hiyo ndio hivyo mama mtu, kwa sababu kutokana kwamba wenyewe kaleta dharau hapo ofisini, ujue watu wanatafuta hela, afu yeye anakuja analeta bombe zake au kamu. Au sio? Maisha yako leo anataka kufundishwa adabu. Sasa mwache aendelee, sitamfundisha adabu za kiuni.
Umesomeka mwanangu. Ila sema nini? Mimi nakusisitiza fanya hivyo. Unajua eneo kama lile pale ile biashara yetu bila kuwa na mtu kama wewe, sawa? Yao, sio poa wala nini.
Mimi nafikiria niingie maskani kwanza nikasebenze mipango yangu, si unajua? Kwa hiyo tutasomana, mimi nitaingia kama hivi.
Baridi basi. Kati.
Unasemaje?
Hizo.
Au vipi?
Poa.
Ijali. Hivi umejisikiaje kufanya vitu ambavyo viko nje na umri wako? Imekusaidia nini kuungana na maadui ili uweze kusambaratisha familia yako? Umenufaika na nini wewe kujionesha kwa watu kwamba wewe ni malaya, unaamua kuharibu na ndoa yako? Hivi kwa nini umeamua kuungana na watu ili hii ndoa isifanyike? Kwa sababu nilichogundua, umeamua tu kwa maamuzi na utashi wako pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Naomba unisamehe mume wangu. Nimetambua makosa yangu na kitu nilichokifanya najua sio kizuri, lakini ni kukosa tu akili.
Hebu muone kwanza ulivyokopo muongo na mnafiki. Hivi kwa nini mnapenda kulibaka hili neno msamaha? Hili neno samahani, kama sisi wanaume tukiamua kuliruhusu kuliacha acha, ndio litaenda kubakwa mpaka matakwa yake.
Ujacha dogo tu, mniacha na maumivu mpaka ndani. Ujacha tobo tu, ujacha dogo tu, mniacha na maumivu mpaka ndani. Ujacha tobo tu, mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du, hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukari ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji.